Yes, mpenzi wa Manye Media, kama unavyoona tayari Mr. Blue kabisa aka Nyani Zee yupo hapa shatua tayari Kigoma na tayari tushapata msosi. Unakuonaje Kigoma?
Bwana, Kigoma pazuri sana, hali ya hewa nzuri, watu wa huko wazuri.
Nikiangalia tafiti zangu mwaka huu kwenye sherehe kama wewe umeongoza kwa wasanii ambao wamepiga show nyingi sana. Hii inatokana na nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, inatokana na mashabiki wenyewe wanapenda kazi yangu na mimi naifanya kazi kwa bidii. So nafikiri hiyo ni sababu kubwa sana, lakini pia ni riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafikiri yeye pia anaangalia wakati, naona wakati ni umekuwa umenipitia mimi.
Okay. Tukitoka hapo tunaelekea Kasulu. Na Kasulu kuna gang kubwa leo tayari ya kusubiri kwa ajili ya mapokezi. Mzee wao mwenyewe kabisa. Wenyewe watu wa Kasulu tumeongea nao wanakukubali mno. Wajiandae na nini sasa? Unawaambiaje watu wa Kasulu sasa hivi hadi muda huu tukiwa tunaelekea huko?
Watu wa Kasulu waandae sauti zao kwa ajili ya kushangilia, waandae sauti zao kwa ajili ya kwenda na mimi sawa, waandae nguvu, au sio? Kwa sababu linapodondoka Nyani Zee, Babylon Busy kwenye stage ni mauaji bro.
Babylon. Nakubali.
Nikwambie ukweli. Kwa hiyo waandae makaburi, waandae nini kwa ajili ya kuzika. Tunaenda kuua show nzuri, tunasherehekea pamoja sikukuu za kufunga mwaka.
Okay. Ndio.
Wengi wameondoka, mwaka huu ndo vile Mungu ametuchagua, tufurahie tu.
Mwaka unaisha, unawaambiaje mashabiki zako sasa? Kwa unamalizaje mwaka na tunauanzaje mwaka pia?
Kwa mimi niseme kwamba mwaka huu wote nimekuwa busy nikitengeneza studio yangu, busy nikifanya show, watu wote wanaona.
Ndio.
Lakini yale mambo ambayo nilikuwa nataka niwaandalie sasa yote yameiva. Niwaambie nina collab ambazo wao wenyewe hawawezi wakategemea. Lakini vitu ambavyo nimeviandaa ndani kwa ajili yao. Yaani mzee, sikufichi, ni kazi.
Kuna surprise za kutosha.
Yaani mzee, kazi nzuri sana nimeandalia.
Asante sana, karibu tena Kigoma. Okay.